Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Swali langu kuhusu nyakati, lakini kuhusu maadili. Kutokana na nyakati sasa hivi zilivyo, swala la maadili limekuwa ni swala zito sana kutokana na hali halisi ya dunia ilivyo.
Naam.
Sasa wewe unakuwa unakaa una familia, una watoto na wake.
Ndio.
Sasa kuonya ni haki yako, unatakiwa uhakikishe kuwa wanakuwa na maadili mazuri, lakini umefanya kila juhudi,
Naam. Naam.
lakini maadili hayapo kama vile unavyotaka wewe.
Sawa.
Sasa ni kama ni wake, ili kunusurika wewe inabidi waache, au kipimo cha kuonya wewe ulichotumia uliotumia inatosha, watasameheka. Kadhalika kwa watoto hivyo hivyo inakuwa.
Tayeb. Sawa. Namna ya kwanza, wewe ambaye unaelekeza hayo maadili lazima uwe na hiyo ilmu ya kuelekeza maadili. So maadili si kwamba hivi hivi tukikua, sisi tulivyolelewa ilikuwa hivi. Maadili ni ilmu uijue kwamba utawaongoza vipi wale watoto. Saa nyingine wewe mwenyewe ndio mchango mkubwa wa watoto kutufuata nini maadili. Hiyo ni janibu ya kwanza. Yaani unaona kwamba ukiona umefanya ufanikiwe, unaona kuna family zinafanikiwa, nenda kaulize wanafanikiwa vipi? Kwa sababu kuna mambo mengi, maadili ni somo kubwa pia. Katika hali ya umaskini pia ni changamoto ya maadili. Yaani wewe mzazi kuwa ni maskini kwa familia yako ni changamoto ya maadili. Sasa kuna nyenzo nyingi sana ya hilo maadili. Lakini la pili, kujua jambo kama hili, kwa umejitahidi, umefanya na kwa namna ile ambayo inatakiwa, alafu hakuja kuelekea na inakuwa ngumu, na ukifanya katika efficiency lazima maadili yatakaa sawa, lakini ikiwa umeyakosea zile njia za kuelekeza maadili hatakuwepo. Kwa hiyo kama umefanya alafu maadili hayajakuwepo, hapo tena wewe huna lawama. Wewe hapo tena wewe huna lawama, kama alivyokuwa anaambiwa nani, Nabii Allah Nuh alikuwa anamwambia mwanae, irkab ma'ana ya ibni. Leo ni hali nyingine, anamuhusia, anaambia acha mambo haya ovyo. Mwisho wake kaja mawimbi akamchukua, akawa anasikitika kwa Mola wake, kumwambia ya Rab, innahu ibni wa anta qulta qawluka alhaq, wewe umeshasema kwamba ukimwombea mtu akadha, akasema innahu laysa min ibnik. Mwenyezi Mungu akamwambia huyo sio katika ahlik, sio watu wako, innahu amalu ghairu salih, yeye ni mtendo ambao ni ovu. Kwa hiyo kama sisi tunajitahidi kwenye maadili alafu mtoto ajielekea au mke ajielekea, basi kwa sababu kwenye maadili sasa umeyakosea mwenyewe, huyo mke mwenyewe umempata kwa Facebook, maadili umeyakosea, huyo mke mwenyewe umempata katika daladala. Wewe sasa baadaye unaanza kusikitika nini? Maadili naelekeza hivi, maana yake kwamba wewe mwenyewe umeikaleta changamoto. Kuna sura maalum Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tuweke wapi mbegu zetu za uzazi, ikhtaru linutafikum fa inna al'irqa dasas, chagueni wapa kuweka mbegu zenu za uzazi, kwa sababu kishipa kinarithi. Unaenda kuoa ukoo ushajua ni matata, alafu unaingia hapo hapo. Kwa hiyo utarejee baadaye, mimi nimeelekeza haya wanisikii, nimefanya wanisikii, itakuwa hapo wewe umekosea mwenyewe tangu mbele. Basi omba rehema zake Mwenyezi Mungu akupe nusura, na ikiwa umeshindwa na umepata umefanya utekelezaji mzuri, Mwenyezi Mungu anakusamehe katika hilo. Inna Allaha la yukallifu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi jambo isipokuwa linaweza. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa ambao nimejibu kwa ufupi sana kwa sababu swali ni refu, lakini inshallah nahisi kidogo ile nubdha imepatikana. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.